نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuzipeleka shukurani za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametujalia kutupa fursa hii ya kuacha shughuli zetu na kazi zetu mbalimbali tukakimbilia utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa neema kama hii ambayo pengine walikuwa wakiitaraji walio wengi miongoni mwetu, lakini Allah akakuteua wewe na mimi tukawa tumeidiriki kheri hii. Vile vile tukamtakia rehema na amani kiongozi wa umma, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kuinasihi nafsi yangu pasipo kuzisahau nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Limadha? Lianna taqwa sababu alfawzi wan najah, kwa sababu taqwa ndiyo sababu pekee itakayompelekea mja wa Allah kufanikiwa katika maisha haya ya kidunia, na takwa ni sababu pekee itakayompelekea mja kuweza kuiepuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yauma liqaihi, siku ya kukutana naye. Hivyo basi tunapokutana katika manabiri mbalimbali kama hizi au mikusanyiko mbalimbali, jambo la kwanza kabisa ni kuzinasihi nafsi zetu na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa na hii ikiwa ni kawaida tokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huwa kuna mmoja miongoni mwetu akisimama kwenye mimbari na kutupa nasaha za kuweza kuzitengeneza nafsi zetu katika mzunguko wa maisha yetu. Hivyo basi leo hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia nukta inayosema asbab wujudi rizqi bil yusri, Sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Kwa nini tumeamua kuzungumzia nukta hii, ndugu zangu katika imani? Ni baada ya kuiangalia jamii iliyotuzunguka ni namna gani inavyohangaika kuisaka riziki popote pale ilipo, kwa njia ima ya haramu ama njia ya halali. Yani kila mmoja ana maslaki yake, ana njia yake, ana utafutaji wake, ili hali afikishe lengo la kuipata riziki yake. Lakini tujiulize nafsi zetu, kila umuonaye atembeaye mitaani, kila umuonaye katika mahangaiko mbalimbali ya kutafuta riziki, je, ameshikamana na zile sababu sahihi alizotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu kwamba hii ndiyo maslaki ya utafutaji wa riziki zetu? Aljawabu la, jibu si sahihi. Si kwamba hizi njia zote tunazozitumia kutafuta riziki Waislamu au wanadamu kwa ujumla wake, kwamba eti ndo zote zinakubalika mbele ya Allah. Hapana, hunaka asbabun muayyanin, huko kuna sababu maalumu ambazo tumewekewa na sheria. Iwapo tutazitumia sababu hizo, itakuwa ni sababu ya upatikanaji wa riziki zetu kwa wepesi. Kwanza tutambue, ndugu zangu katika imani, qad dhamina Allah subhanahu wa ta'ala rizqa ibadahu bimilkihi au biyadihi. Allah amedhamini riziki ya waja wake imo katika miliki yake, iko chini ya himaya yake. Ukilitambua hilo, hutopata shida ndani ya utafutaji wa riziki yako. Na Allah amelithibitisha hili ndani ya Qur'an pale aliposema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe wa aina yoyote duniani, hakuna kiumbe wa aina yoyote anayetembea juu ya mgongo wa ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa Allah amekitengea riziki yake maalum. Sasa ni njia gani ufikie riziki yako? Ndo tunazitaja sababu ili uweze kuifikia riziki yako aliyokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukiingia moja kwa moja kuzitaja asbab wujudi riziki bil yusr, sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Asababu al-awwal, sababu ya kwanza, kathratu dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Watu wakithirisha zaidi kumtaja Allah, watu wakithirisha zaidi kumkumbuka Allah. Hadha sababun min asbabi wujudi rizqi bil yusr, hii ni sababu miongoni mwa hizo sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Na hili si maneno yangu, bali Allah amelithibitisha ndani ya Qur'an katika suratul Jumaa, pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah dhalikum khairun lakum la'allakum tuflihun. Kwamba pindipo inapomalizika swala, linalofuatia hapo, fantashiru fil ardh, tawanyikeni, tembeeni huko katika ardhi. Lengo la kufanya huko, wabtaghu min fadlillah, kastafuteni fadla za Allah, tafuteni riziki ya Allah. Lakini wakati unaitafuta riziki ya Allah, usiitafute kichwa mchunga, tumia sababu. Wadhkuru llaha kathira, mtaje Allah zaidi pale unapohangaika kwenye mihangaiko yako, mkumbuke Allah zaidi pale unapotafuta riziki. Lengo na madhumuni ili uweze kufikia mafanikio, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu ndani ya utafutaji wa riziki yenu. Hadha sababu al-awwal min asbabi wujudi rizqi bil yusr. Hii ni sababu ya kwanza kabisa miongoni mwa sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Allahumma ij'alna min adh-dhakirin, Allah atujalie ni miongoni mwa wale wenye kumtaja Subhanahu wa Ta'ala, na utajaji wa kumtaja Allah uwe ni sababu ya kupatikana riziki yetu kwa wepesi. Wa amma sababu thani, ama sababu ya pili miongoni mwa sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi, taqwa Allah, ni kumcha Allah, ni kumwogopa Allah. At-taqwa sababu wujudi riziki bil yusr, taqwa ni sababu ya kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Na haya pia siyo maneno yangu, bali ameyathibitisha Allah ndani ya Qur'an katika Suratu Talaq. Allah tabaraka wa taala anasema, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kwamba yoyote atakayeshikamana na takwa Allah, kitu cha kwanza, kama amefunikwa labda uzio kwenye macho yake, haoni ni njia gani apitie, ni sababu gani ashikamane nayo ili aifikie riziki yake. Kitu cha kwanza, Allah yaj'al lahu makhraja, Allah anampa makhraj kwamba wewe mbona umepigwa butwa hapa, pita hapa, bado hajalifikia lengo, anamwambia hebu chukua njia hii, chukua sababu hii, chukua nyenzo hii. Yaj'al lahu makhraja, kisha baada ya hapo wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha Allah humruzuku mja yule kwa namna ambayo alikuwa hategemei, kwa namna ambayo alikuwa hatarajii. Allahumma ja'alna min almuttaqin, Allah tujalie ni miongoni mwa wacha Mungu, ili hali iwe ni sababu cha Mungu ya kupatikana riziki zetu kwa wepesi. Vile vile Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya hii sura, wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah subhanahu wa ta'ala asema yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akamwogopa Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, atamjalia katika mambo yake. Miongoni mwa mambo yako yanayokuhangaisha ni utafutaji wa riziki. Miongoni mwa mzunguko wa mambo yako yanayokuhangaisha hapa katika mgongo wa ardhi ni utafutaji wa riziki. Sasa Allah anaahidi, anasema wa man yattaqillah, yoyote atakayemcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, atajalia katika mambo yake wepesi, urahisi. Lidhan yajibu alaina an nas'ala Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almuttaqin. Ni wajibu wetu sisi tumuombe Allah atujalie ni miongoni mwa wacha Mungu, ili iwe ni sababu ya kupatikana riziki yetu kwa wepesi. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za upatikanaji wa riziki ya mwanadamu kwa wepesi, atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Allah. Sababu ya tatu, atawakkul ala Allah, ni kumtegemea Allah, kuegemeza fikra zako zote, kuegemeza nguvu zako zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu itakayompelekea mja wa Allah kuipata riziki yake kwa wepesi. Na haya pia twasema si maneno yangu, bali yamo ndani ya Qur'an, ndani ya sura hii, Suratul Talaq. Allah tabaraka wa taala anatuambia, wa man yatawakkal ala Allah, yoyote atakayemtegemea Allah, fahuwa hasbuh, Allah atamtoshea katika yale mahangaiko yake wakati anapotoka kufanya mambo yake ya utafutaji wa riziki, mambo mengine na mambo mengine. Allah anasema ukitoka kwa njia ya tawakkulu ala Allah, kwa njia ya kumtegemea Allah, ya Egemeza fikira zako zote kwa Allah, basi Allah tabarak wa taala anasema atakutoshea katika mambo yako. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja amuombe Allah ayajalana min almutawakkilin, atujalie ni miongoni mwa wale wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaona wema waliotangulia ni namna gani walivyoielewa tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka aya Allah amenukuu ndani ya Qur'an wakisema wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana, tuna nini basi tusimtegemee Allah na hali ya kuwa ametuongoza katika njia yetu? Kwa maana ukisha kuwa wewe umeiongoka, umeifuata haki, wallahi una wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Una sababu gani inayokupelekea mambo yako unayafanya pasipo kumtegemea Allah? Basi elewa basi hii aya ya wenzio wawekisha tangulia nyuma kusema wama lana alla natawakkala ala Allah, tuna nini sisi isifike hatua tusimtegemee Allah? Waqad hadana subulana, na hali ya kuwa ametuongoza katika njia yetu. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, kwani kumtegemea Allah ni sababun min asbabi wujudi rizqi lilyusri, ni sababu miongoni mwa sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Vile vile ndugu zangu katika imani, tunaona ni namna gani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano mdogo katika hadithi sahiha iliyokuwa sahihi kuonyesha kwamba kuna viumbe wao walielewa tawakkul ala Allah ikoje, na je inaweza ikawaokoaje katika mfumo wa maisha yao, wakaitumia na wakafaulu. Sasa swali la kujiuliza, ewe Muislamu ambaye ndiyo khalifatul ardh, kiongozi mtawala wa dunia, unashindwa kutambua ufahamu wa tawakkul ala Allah, unashindwa kiumbe ambao unaweza kumtumia wewe anatambua maana tawakkul ala Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano mdogo wa kijindege, jinsi gani ndege anavyomtegemea Allah, anavyoegemeza fikra zake zote kwa Allah na anapata mahitaji yake yote kwa ajili ya kumtegemea Allah. Kwa nini wewe umtegemei Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya hii anatubainishia wazi, kiumbe mdogo utamwangalia utaona ni dhaifu, lakini ni jinsi gani alivyoegemeza akili yake na utafutaji wake na fikira zote kwa Allah. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, leti enyi wanadamu mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah, la razaqakum, Allah anasema hapana shida, angelikupatieni riziki. Kwa sababu gani? Mmeshashikamana na maslak talabu riziki, mmeshikamana na njia sahihi ya kuitafuta riziki. Hivyo basi la razaqakum, angelikupatieni riziki kama yarzuqu tayra, kama vile ambavyo humruzuku ndege. Ndege huwa anakuwaje? Taghadu khimasa, hutoka wakati wa asubuhi hali ya kuwa tumbo lake lina njaa, halina kitu. Walakin fil masaa wataruhu bitana, ay shabana, anarudi hali ya kuwa amejaa, ameshiba. Ayu sabab alladhi addahu ila dhalik, ni sababu ipi ambayo imemfikia ametoka hana chakula tumboni?
Lakini anarudi jioni ameshiba. Atawakkul ala Allah ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye ndiye hufanya sababu ya kupiga mbawa zake na kutoka ndani ya nyumba yake, na mambo yote akamwachia Allah. Yeye anafanya sababu ya kutoka, lakini anapokwenda hapajui wala hapatambui, lakini anayakini anna hunaka Allahu ar-raziqu dhul quwwati al-matin, Allahu ar-raziq dhul quwwati al-matin, kwamba Allah ndiye mgawa riziki na mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti, zilizokuwa imara. Kwa hiyo kutoka kwangu ni sababu, sina shaka Allah ataniruzuku. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja ndani ya mahangaiko yake ya utafutaji wa riziki ay yatawakkal ala Allah, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala fi talabi rizqihi, ndani ya utafutaji wa riziki yake. Sayakun min alfaizina fi talabihi, atakuwa ni miongoni mwa wenye kufuzu na mafanikio ndani ya utafutaji wake wa riziki. Vile vile asababu rabi min asbabi wujudi rizq bil yusr, sababu ya nne miongoni mwa sababu za upatikanaji wa riziki ya mwanadamu, al-istighfar ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtaka msamaha Allah, ni kumwomba msamaha Allah fima janaina, katika yale madhambi mbalimbali tunayoyafanya. Tukimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tutazipata riziki zetu kwa wepesi pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Angalia, kila mmoja anaifahamu historia, tunakumbushana. Kama naarifu ayuha almuslimun, kama tunavyotambua enyi ndugu zangu Waislamu, anna nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam, kwamba Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam daa qauma, aliwalingania watu wake fi tauhidillah, wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala na wajiweke mbali na kumshirikisha Allah na wajiweke mbali na maasi ya mbalimbali. Walakinna qauma, lakini watu wake abau, walikataa dawa ya Nabiyullahi Nuh illa qalilun minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Suria utaipata katika surati Nuh. Angalia, ilifikia hatua sasa Nabiyullahi Nuh anaelekeza malalamiko yake na mashtaka yake mbele ya Allah, jinsi gani aliyofanya juhudi hawa watu waongoke, waachane na yale waliokuwa nayo, warudi katika njia sahihi ili wapate kufanikiwa, lakini walikataa. Akasema Nabiyullahi Nuh kumwelekea Mola wake, qala rabb, akasema ewe Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana, lakini lile la kufanya juhudi mbalimbali kuwalingania usiku na mchana, falam yazidhum duai illa firara, halikuwazidishia kuwalingania kwangu isipokuwa alizidi mbio kunikimbia. Subhanallah, nusra inakuja kwako, unaletewa mapesa wewe unayakimbia, tena ni ya halali sasa, sio ya haramu. Unaletewa mapesa ya kheri, wewe unayakimbia. Kwa sema kila ninapozidisha kutengeneza mbinu ya kuwalingania, basi falam yazidhum duai illa firara, halikuwazidishia chochote ulinganizi wangu isipokuwa wanazidi kunikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum, basi kila nilivyofanya kila mbinu za kuwalingania ilifikie basi hatua litaghfira lahum, ili upate kuwasamehe waja wako hawa waliokuwa na utofu wa nidhamu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walifanya nao juhudi kuikimbia dawa, kukimbia mawaidha. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, Wakajifunika maguo mazito mazito, mablangeti, mashuka, ili hali wasisikize maneno ya Allah. Kwa Nabiullahi anamlalamikia Allah. Wa asarru wastakbaru istikbara, kwa hakika waliendelea na hali hiyo ya kutoyasikiza maneno ya Allah, wakiweka vidole vyao ndani ya masikio yao, wakijifunika na maguo mazito, ili hali wasipate ujumbe wa Allah. Wa asarru wastakbaru istikbara, na wakawa wameendelea na hali hiyo, wakawa na kiburi na jeuri ndani ya mazingira hayo. Nuhu alistopu kidogo, akiwacheki hawa watu wakoje, hebu ni waache kwanza. Lakini ile roho ya kiubinadamu kuona ndugu yako Muislamu mwanadamu anapotea na hali ya kuwa uwezo wa kumwokoa upo, Nuhu akubali, akawageukia tena. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ilifikia hatua Mola wangu nikawaita, basi haya basi tosha jamani, hebu mtakeni msamaha Mola wenu kwa haya mliofikia nayo, na ninawaahidi hilo halina shaka, innahu kana ghaffara, hakika Allah ni mwingi wa maghfira, atawasamehe. Kama ayati alqur'aniyya zilivyokuja, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba usikate tamaa na rehema ya Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah husamehe madhambi yote. Dhambi mbaya zaidi ni shirki. Kwa hiyo maadamu umerejea kurejea kwa Allah, umeamua kurejea kwa Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo anawaambia takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Allah ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa msamaha juu ya waja wake. Kinachofuatia ni milango ya riziki. Mkifanya hivyo mkataka msamaha kwa Allah, naye ni mwingi wa maghfira, akakusamehe dhambi zenu, yursili samaa alaikum midrara, kitakachofuatia hapo ni mvua. Allah ataimimina kweli kwa kuimimina. Mvua itanyesha kwa misimu yake maalumu inavyostahiki, watu watapandikiza mazao yao, mvua isiyokuwa na madhara, mvua isiyokuwa na madhara, mvua ambayo itakuwa na natija kwa wale watu wanavuna vizuri. Yursili samaa alaikum midrara, ataitoa mvua kwa wakati wake maalum yenye kufuatana. Kisha si hivyo tu, wayumdidukum biamwalin wa banin, kisha Allah tabaraka wa taala atakupa mali nyingi mno na atakupa na watoto. Angalia Allah alivyovipangilia kwenye aya hii. Kwanza amesema ataiachia mvua. Ina maana wale ambao wana sekta za kilimo waende wakalime, mazao yatapatikana, watavuna. Lakini kuna wengine hawaendi kulima. Wayumdidukum biamwalin, kuna wengine watapewa mali, watapewa pesa, hawaendi shambani, watakuja kununua kwa hawa wenye vyakula, wenye mazao. Na hawa wasiokuwa na pesa, wasiokuwa na mali, watapata mali kutokana na hawa wenye pesa. Kwa hiyo watu wote wamesheheni hapo. Wabanin, kisha tutakupeni neema ya watoto. Kawaida mtu akisha mashallah na mashamba, ana vyakula, mali ipo, anataka ni watu gani watakaomzunguka kuweza kula hii mali, kuneemeka na riziki hii. Allah akasema atakupeni watoto. Na baada ya kuwa sasa watu wanaenjoy, riziki ipo, mali ipo, watoto wapo, kila kitu, hawa watu wanataka wayaj'al lakum jannati. Allah anasema atawajalieni mabustani mbalimbali ya aina mbalimbali ya matunda. Baada ya kula chakula, hata na madaktari wanakuambia upate japokuwa papai kidogo, epo kidogo, embe kidogo, matunda ushushie ili vikatengeneza rutuba huko. Allah anasema ja'al lakum jannati, Allah atakupeni mabustani ya aina mbalimbali za matunda mkashushie vyakula vyenu. Wayaj'al lakum anhara, kisha Allah anajua kuna Kisha Allah asema wayaj'al lakum anhara, kisha Allah atawajalieni mito, chemchemu mbalimbali za mito, ili lengo na madhumuni watu wapate kupikia, kufanya usafi. Lakini bado nasema maji yana kazi nyingi, hata wale ambao wanalima mazao ya kumwagilia wakapate kumwagilia kupitia maji yale, ili alihali neema ya chakula iendelee. Kwa hiyo tunaona istighfar sababun min asbabi wujudi rizqi bil yusr. Istighfar ni sababu ya kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Nasalullah ta'ala an yaj'alana min almustaghfirin, tumuombe Allah tujalie ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kumuomba maghfira Allah, ili lengo na madhumuni tuweze kupata riziki zetu kwa wepesi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Amurukum bima amarakum Allah min ta'atihi fa'ati'uhu, arju li wa lakum ma 'inda Allah min thawabihi fas'aluhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. وجعل الأوقات والساعات مواقيتا للأعمال الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika hotuba yetu ya pili, tukizitaja asbabu wujudi rizqi bil yusr, sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Taghyir au tabdil ma fi kulubina, ni kuyabadilisha yale tuliyokuwa nayo ndani ya nafsi zetu, ni kuyageuza na kuyabadili yale yaliyomo ndani ya mioyo zetu. Hadha sababu min asbabi wujudi rizqi bil yusr, hii ni sababu miongoni mwa sababu za kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Kuna mazingira fulani tunayo wanadamu, tumejisahau, tumezama katika maasi mbalimbali. Inafikia hatua Allah anakunyima riziki au anakupa maisha mazito ndani ya utafutaji wa riziki yako kwa sababu ya kuzama ndani ya maasi, kwa sababu ya kuzama ndani ya maovu, kwa sababu ya kuzama ndani ya shirki, ndani ya yale yasiyomridhisha Allah. Allah anakasirika, anakupatisha riziki yako kwa tabu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an ni jinsi gani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yale waliokuwa na watu, maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya dhiki, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yale walionayo ndani ya nyoyo zao, waliobebesha nyoyo zao maovu, maasi, wayahame, wayakimbie, wayaepuke, ili Allah apate naye kuwageuzia maisha bora. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja ajiangalie katika nafsi yake. Je, yeye amesimama siratu mustaqim, katika njia iliyo sawa ndani ya maisha yake, njia ya kumridhisha Allah, yuko okay, yuko sawa? Aliangalie sana, ili Allah naye aweze kumnyoshea vizuri na kumwekea mazingira yake vizuri ndani ya utafutaji wake wa riziki. Lakini vile vile tukimalizia hotuba yetu, tutazitaja sababu mbili ambazo zinapelekea kupatikana riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Miongoni mwa hizo, silatu rahimi, kuunganisha udugu. Hapo walio wengi tumefeli. Silatu rahim, kuunganisha udugu, sababun min asbabi wujudi rizqi bil yusr. Kuunganisha udugu ni sababu ya kupatikana riziki za mwanadamu kwa wepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anayabainisha haya katika hadithi iliyo sahihi kwamba ni wajibu wetu sisi tuunganishe udugu.
Ili milango ya riziki ifunguke wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyusil rahimahu, falyasil rahimahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote anayetaka kukunjuliwa riziki zake ziwe katika njia nyeupe kabisa pasipokuwa na shida upatikanaji wake, na anataka kurefushiwa umri wake. Wanawachuoni wengine wakisema hapana, sio umri kurefuka, bali ni kuwa umri ni ule ule lakini umetiliwa baraka. Lakini wanawachuoni wakasema hapana, hadithi iko sawa, ni kurefuka umri. Kwa sababu gani? Wewe ukiyafanya yale yanayostahiki, kadari yako ndio hiyo, urefushiwe umri. Usipoyafanya utakomea na hapo hapo. Yaani maanake wewe ukiyafanya ndio tayari umri wako umekadiriwa hivyo urefuke na upate yale ambayo umekadiriwa. Kwa hiyo yoyote mwenye kutaka kukunjuliwa riziki zake kwa wepesi na kupata nani maisha yake yaliyokuwa marefu yenye baraka tele ndani yake, yamefungamanishwa na sharti moja tu, falyasil rahimahu. Na tena watu wa lugha wenyewe wanasema sighatul amr imekuja kwa kitendo cha kuamrisha, sio la lele mama na kuhiari mwenye huu nitamuunga au nitamwacha. Ni lazima uunganishe udugu ili ifunguke milango yako ya riziki. Tukimalizia sababu ya mwisho ya sita, shukrillahi subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sababun min asbabi wujudi rizqi lilyusr, ni sababu ya upatikanaji wa riziki ya mwanadamu kwa wepesi. Na Allah amelibainisha hili ndani ya Qur'an, wala in shakartum la azidannakum, wala in shakartum la azidannakum. Laiti nyinyi wanadamu mngelikuwa na nafasi ya kumshukuru Allah kwa kile ambacho Allah amekutangulizia kukuneemesha katika utafutaji wa riziki na mambo mengine mbalimbali, basi sifa ya Allah la azidannakum, angeliwazidishieni, kwa sababu ameona nyinyi sio watu wa nidhamu, mmeshukuru kile alichokupeni, mkaonyesha shukurani ya kukipokea kwa hali yoyote kitakavyokuwa. Kuna kweli hawa ni watiifu, Allah anawazidishia. Lakini kwa sababu hatujaonyesha shukurani ya kile tulichokipokea mwanzo, ndio maana Allah hatuzidishii pale tulipo. Allahumma ja'alna minashakirin. Tumuombe Allah atujalie ni miongoni mwa wale wenye kushukuru, miongoni mwa neema mbalimbali alizotuneemesha sisi wanadamu za ndani ya mzunguko wa maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma sahhil lana mimma nurid. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة.
الله